Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Jambo la mwisho kwa muktadha huu ambalo ni sababu ya inhiraf, kuiacha manhaji hii, manhaji salaf, ni masala ya taassub. Taassub, kung'ang'ana na rai za watu, kutaassab na al-ahda, wazazi. Mambo haya tunakuta wazee wetu, haya mambo yalikuwepo tokea kale. Hii ndio kauli ya shekhe wangu, huu ndio msimamo wa shekhe wangu. Masala ya taassub na tahazzub kwa sababu ya jamaa, wengine wana kundi lao. Kuna watu hata ukimuonyesha ile jambo la sawa, lakini madamu wana kundi lake na msimamo huo wakhalifiana na msimamo wa kundi lake na waasisi wa kundi, mtu anakuwa anaikataa haki. Na hilo liko wazi sana, hasa kwa matablighi. Tablighi akisha akaiva, hana anachoelewa zaidi ya rai ya Muhammad Ilyas, Muhammad Yusuf, Muhammad Zakaria na wale maulana. Sasa hivi wana Maulana Harun. Habari ikitoka makao makuu ya tablighi, kama ni India au Bangladesh au Pakistan, sababu sasa hivi wako makundi mawili yamegawana, basi rai hiyo itakayotekelezwa. Hata ukimuonyesha kwamba hizi ni usuli, wazee wamesema, wazee waasisi wa kundi, taasub na jambo la kutahazzab, jambo ni sababu ya mtu kutokuiona haki na kuifuata, na kuwa ameng'ang'ana na rai yake. Tunaambua sisi, arif alhaq ta'rif ahla, ijue haki utawajua watu wenye haki. Ijue haki, i'rif alhaq ta'rif ahla, ijue haki utawajua watu. Alhaq la yu'rafu birrijal, haki haijulikani kwa watu. Wa innama ar-rijalu yu'rafu bilhaq, watu wanajulikana kwa haki. Na watu hawataki kuwapenda watu kama watu, pende mtu kwa sababu ya haki. Mapenzi yenu kwa mashehe, kwa mtu fulani, isiyo kwa sababu ya yeye, kwa sababu ya haki aliyokuwa. Amekosea, huyu amekosea pamoja na shekhe wako. Hii ni batil, hii ni batil, hata kama huyu ni shekhe wako. Haki ni hii. Sio na taasub, huyu baba yangu lakini haki ni hata kama ni baba yangu, upande wa baba yangu hauna haki, wenye haki ni haki. Utaasubi ni katika sababu zinazopelekea watu kufanya inhiraf. Insha Allah Taala, sababu ziko kadhaa wa kadhaa. Tukipata muda mwingine tutakuja kuzungumza. Jumla sisi tuwaita watu, tuwalingania watu katika manhaji salaf. Na as-salafu ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wattabi'una lahum salaf, kama alivyosema nani Abdullah ibn Mubarak, da'u haditha Amr ibn Thabit fa innahu au li'annahu kana yasubbu as-salaf. Acheni hadithi ya Amr ibn Thabit sababu alikuwa akiwatukana salaf. Kwa sisi tunafahamu salaf ni masahaba, kwa manhaji salaf na kutuita watu katika maneno ya masahaba. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Watu kama wataamini kama walivyoamini masahaba, hao wameongoka. Waman yushaqiq ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Atakayemwasi mtume akafuata mwenendo usiokuwa masahaba, waman yushaqiq ar-rasula, atakayemwasi mtume min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kubainikiwa na mwongozo.
Mwongozo ushakujia ukaacha mwenendo wa bwana mtume sasa, wayattabi ghayra sabili mu'minin, na akafata njia isiyokuwa ya masahaba, nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza huko alikokutaka alikochagua, wa nuslihi jahannam wa sa'at masira, tutamuingiza jahannam. Kwa sisi ubainifu kama huu uliousikia, hutakiwi kumwasi Rasul alayhi salatu wasallam, hutakiwi kuiacha njia ya masahaba, utakiwa ufuate mwenendo wa bwana mtume, ufuate njia aliyokuwa na masahaba. Hapo sisi tutaokoka na adhabu ya Allah, hapo tutaishi na amani katika dunia, hapo tutapata hidayah. Na kukhalifu njia hii lakini kujiingiza katika maangamivu, na wala hakuna jambo jipya wala hakuna uwahabi. Wewe ukiwaita watu mawahabi unajiumiza mwenyewe, sababu njia hii ilikuwepo kabla hajazaliwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Sidanganywe na watu, sidanganywe na watu bwana. Mawahabi hao wahabi ni nini? Wafuasi wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab katika lipi? Sema jambo moja tu. Muhammad bin Abdul Wahhab kazaliwa mwaka 1115 Hijiria, amekufa mwaka 1206. Sasa lipi ambalo sisi tumfuata Muhammad bin Abdul Wahhab? Lipi mpaka uite watu mawahabi? Wewe Muhammad bin Abdul Wahhab alikuwa na msimamo gani mpaka watu kwa baada ya kuwa wao hawanasibishi na salaf wanasibishwa na Muhammad bin Abdul Wahhab? Lipi? Atokee mtu shujaa yoyote aseme uongo uongo tu, hawa hivi hawa hivi, sema kama mwanaume sawa sawa. Muhammad ibn Abdul Wahhab kwa vitabu vyake alikuwa na hivi na hivi na hivi, wenyewe mmefuata. Alafu hayo kama alikuwa nayo kama ni haki tukutajie, yalikuwepo toka wakati wa bwana mtume na masahaba walisema hivi, aima walisema hivi. Abdul Wahhab naye kazuka au kafuata? Sema kama mwanaume kisawa sawa simama. Hawa wamekuta watu hivi waishi vizuri na baba zao wamewafarikisha, eti ndio Wahabi. Hawa wamekuta watu walikuwa wanafunga mwezi mmoja sasa miezi miwili, ndio Wahabi. Sasa kwani wa huko hicho hadithi hicho kisa cha Kurebu unokisema wewe sikilionyesha kwamba watu walifunga tofauti toka wakati huo? Kwa sababu alimuuliza ala taktafi bi ru'ati Muawiya wa siyamihi, ina maana si watu pia kuna tofauti kama nini, nao ni Wahabi. Si mtu ajisemea semea. Kwa hiyo msije mkatolewa katika hii njia na majambazi. Kutau tariqi ni majambazi wako pia kwenye dini, wakawatoa katika dini, wakawarudisha. Tuelewana vizuri? Muombe Allah tabaraka wa taala awalipe nyote kuanzia uongozi wa msikiti huu kutupatia nafasi hii, kadhalika wasikilizaji watu waliotoka mbali, hiyo ujira wenu kwa Allah tabaraka wa taala, na kila ambaye amechangia kwa hali na mali uwepo huu, basi Allah tabaraka wa taala tumuomba mlipe jazaa iliyokuwa bora, na Allah tabaraka wa taala atujalie sisi tunaozungumza tunufaike na haya maneno, nyinyi mnasikiliza kadhalika mnufaike nayo. Allah tuwekee katika mizani zetu ya Kiyama, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khairan.